Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko wazima, sio? Baada ya kucheza mechi yetu na Ethiopia tumerudi nyumbani vizuri. Tumepata muda wa kurecover. Leo tutaendelea na session training yetu ya mwisho. Jambo linatupa nguvu kwamba wachezaji wote katika afya njema, physical, mentality wako vizuri. Kama ambavyo umesema ni mechi yetu ya mwisho ambayo inataka maamuzi, sio? Na nafikiri tunalijua hilo na tunajaribu kuhakikisha kwamba tunapigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunapata results. Mimi nafikiri tuko vizuri kwa kipindi hichi kuliko wakati wowote ule, sio? Naamini kwamba wachezaji wanalijua hilo, kwa technical bench tunalijua hilo, so bado sijawa na pressure yoyote na naamini kwamba tutapata matokeo mazuri kesho. Maanake kwamba hatujawahi kuingia AFCON kirahisi rahisi, sio? So for experience all the time tumeingia, tunapata mechi ya mwisho ndio inaamua, inafanya maamuzi, na imerudia tena mara hii. Tumejaribu kupush mwanzo kuhakikisha kwamba tunapata qualify mapema na ikiwezekana. Nafikiri nafasi yetu ya mwisho iliyobakia. So for experience all the time tuna qualify kwenye mechi ya mwisho, na this time inshallah tuta qualify kwenye mechi ya mwisho. Bahati nzuri katika mara zote mbili ambazo tumequalify nilikuwa nipo, sio? Kwa hivyo ni pressure kawaida kwangu mimi, sio? So nilikuwa hapo 2018, 2023. Kwa hivyo mimi sina pressure sana, sio? Na kwa jinsi ambavyo tumetrain, kwa jinsi ambavyo wachezaji wana mwamko wa kutaka kupata matokeo, na tumecheza na Guinea, tumeiona, tumeona weakness zao na strength point zao. Kwa hivyo mimi sina shida sana, na naamini kwamba kama ambavyo nimesema mwanzo tutapigana kuhakikisha tunapata matokeo. So sina pressure mpaka sasa, sijakuwa pressure na wala sina pressure na mchezo. Bahati nzuri baada ya kupoteza mechi mbili na Guinea, mimi binafsi nilijua kwamba tunahitaji kushinda mechi ya mwisho, sio? Kwa hivyo sio swala la kujiandaa kwa leo jana na leo, ni swala mimi psychological tulijiandaa kwa muda mrefu na nilijua kwamba kwa matokeo ambayo yanaendelea itabidi tupate matokeo mazuri mechi ya mwisho. So, kwa hivyo tulijiandaa na tuko vizuri kama ambavyo nimesema hatujakuwa na pressure, wachezaji wako vizuri, technical bench liko vizuri. Tutapigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha ili tuweze kupata matokeo au kwenda AFCON lazima tushinde. So tutapigana na naamini kwamba tutashinda. Sizungumzii kikosi, nazungumzia timu in general. Hakuna timu ambayo imeshinda kwa mechi moja, hata waliokuwa hapo mwanzo waliweza kucheza vizuri, sio? Na nafikiri ni mwendelezo wa mpira uko hivyo, sio? Consistency ndio kitu cha msingi kuliko kuangalia sijui mechi hii mechi ile. Mimi nafikiri wote tangu tumeanza tumekuwa as a team mpaka ambapo tupo. Nafikiri baada ya mazoezi ya mwisho leo tutaweza kuona nani anaweza kuanza na nani anaweza kuwa kama sub, sio? Kwa hivyo acha tumalizie section training ya jioni ndio tutapata solution. Of course tunajaribu kukaa na wachezaji kuhakikisha kwamba imekuwa na mentality kwamba hatuwezi kuscore nyumbani, sio? Au hatupati matokeo mazuri tunapocheza nyumbani. Nafikiri kitu hicho tunahitaji kukiweka pembeni, sio? Kama ambavyo nimesema mapema kwamba ni mechi yetu ya mwisho, lazima kesho lazima tutie goals ili tuweze kwenda hapo. Kwa hivyo tumejaribu kukaa, tunajaribu kukiona nini zile weakness ambazo zilionekana hata tuweze kupata magoli, jambo linalotia moyo kwamba tumecreate nafasi au mechi ambazo zote ambazo tunacheza tumeweza kutengeneza nafasi nyingi tu, so utulivu na kwa kitu chengine. Kwa hivyo tunarudi tena kwenye uwanja wa mazoezi, tumekaa kwenye theory na practical ili tuweze kuona tunaweza tukascore vipi. So, kwa hivyo mimi naamini kesho tuta score goals, ndio kitu ambacho naamini. That's the way tumetrain. Kwanza nichukue nafasi hii, tumepata majanga na wenzetu ambao wamepotea hapo Kariakoo na wengine bado wako katika nafikiri wako injury. Nichukue nafasi hii kwamba kuwapa pole Watanzania wote ambao tumeathirika kwa njia moja ama nyingine katika maafa haya. Tuwe wastahimilivu na ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelipanga, sio? Kwa hivyo nichukue nafasi hii kuwapa pole Watanzania wote, tuwe na ustahimilivu. Lakini cha pili ni nichukue nafasi hii kuwaomba Watanzania kuja kutusapoti katika mechi yetu ya kesho, kwa sababu kama ambavyo mnasema mpira una mchezaji wa 12, sio? Mimi naamini kwamba Watanzania wengi wakija wanaipenda timu yao, wakija kutusapoti watatupa nguvu na tutaweza kupata matokeo. Na tuchukue nafasi hii kwamba hatutawaangusha. Kesho tutapambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba Tanzania ina qualify kwenda